بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Rajab mwaka 1446، katika darsa ya kitabu Riyaadh Swaalihiin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى، tuendelea na bab fi al-yaqini wat-tawakkul, na tulifikia hadithi ya pili chini ya mlango huu. Qala rahimahullah عن ابن عباس رضي الله عنهما أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول: اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت، اللهم أعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلني، أنت الحي الذي لا يموت والجن والإنس يموتون. متفق عليه. قوله صلى الله عليه وسلم: اللهم لك أسلمت، yani ewe Mola wangu kwako nimenyenyekea na kujisalimisha. Aslamtu istaslamtu, nimejisalimisha na kunyenyekea kwako wewe. Wabika amantu, na wewe nimekuamini. Wa alayka tawakkaltu, na wewe peke yako ndiye ninayekutegemea. Wa ilaika anabtu, na kwako wewe nimerudi. Na inaba ni zaidi ya tauba, bimaana mtu arudi kwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutenda mambo mema. Wabika khasamtu, kadhalika na wewe Allah subhanahu wa ta'ala Mola wangu natetea na kupigana kwa ajili yako. Ay ahtaju wa udafi'u wa uqatilu, kupigana kwangu katika jihad fi sabilillah ni kwa taufiki yako na nguvu zako. Kwa hivyo wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumsifu kwa sifa hizi adhimu unapopambana na kutoa hoja kutaka msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma a'udhu bi'izzatika, kisha baada ya hapo umwambie ewe Allah subhanahu wa ta'ala, hakika mimi najilinda na nguvu zako na utukufu wako. La ilaha illa anta, hapana anayestahiki kuabudiwa isipokuwa wewe. Antudhillani, usinipoteze, usinijalie mimi katika wale waliopinda na kupotea. Anta alhayyu alladhi la yamut, wewe ndiye uliye hai, uhai ambao hautafikiwa na mauti. Waljinnu walinsu yamutun, ama majini na watu wanakufa, majini na watu hufa, ni wewe peke yako ndiye usiyekufa.
Hii hadithi ina fawaid nyingi sana, ikiwemo faida ya kwanza, kamalu ubudiyati nabii sallallahu alayhi wasallam wa shiddatu iftiqarihi ilayhi, ukamilifu wa kuwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika watu wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hakuna aliyekamilika kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amekamilika katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wa shiddatu iftiqari ilayhi, na kuhitajia kwake kukubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna ad-du'a min a'zami al-ibadat wa ajalli at-ta'at, kwani hakika ibada ni miongoni, ibada ya dua miongoni mwa ibada tukufu kabisa. Wa kathratu ad-du'a tadullu ala quwwati at-ta'alluq billahi ta'ala, na kumuomba Allah kwa wingi ni alama ya kuonyesha kuwa mja ana mafungamano sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kamalu ubudiyati an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa shiddatu iftiqarihi ilayhi, fa inna ad-du'a min a'zami al-ibadat wa ajalli at-ta'at. Ibada ya dua ni ibada adhimu sana. Wallahu a'lam, miongoni mwa ibada ambazo humuongezea mja imani kwa haraka sana na kumkaribisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada ya dua, ibada ya kumuomba Allah. Wa kathratu ad-du'a tadullu ala quwwati at-ta'alluq billahi ta'ala, na mtu kukithirisha dua, bimaana kila jambo lake amuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ni alama ya kuonyesha mafungamano makubwa ya moyo wake na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe jaribu, ukijiona nafsi yako kuwa kuna udhaifu katika imani, tafuta kipembe ukae peke yako, kisha muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Utizame namna gani moyo wako wabadilika na kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala pale unapomuomba. Na hili ni jambo ambalo wengi kati yetu sisi tumeghafilika nalo kwa kweli. Kila mmoja ajiangalie nafsi yake, lini mwisho ulikaa peke yako baina yako wewe na Allah, ukakaa pembeni wamuomba tu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, baada al-asri siku ya Ijumaa ni wakati wa kukubaliwa dua, ukatafuta kipembe chako ukakaa chini wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala yale unayohitajia katika maslaha ya dunia na akhira. Wallahi utatambua kuwa ni ibada inayokuweka karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika faida za hadithi hii, anna min hadi an-nabii sallallahu alaihi wasallam fi duaihi, ni katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua yake anapoomba, aljamaa baina ath-thana'i 'ala Allah wa su'alihi. Aljamaa baina ath-thana'i 'ala Allah wa su'alihi. Anna min hadi an-nabii sallallahu alaihi wasallam, katika muongozo na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi duaihi, katika dua yake, aljamaa baina ath-thana'i 'ala Allah, kukusanya baina ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala wa sualihi, na kumuomba. Tizama, ameanza Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu, kumsifu Allah, kisha ndio Allahumma a'udhu bi'izzatika la ilaha illa anta an tudhillani. Kwa dua akaiweka baada ya kumsifu nani? Allah subhanahu wa ta'ala.
Na hivi ndivyo anavyotakikana Muislamu anapomuomba Allah achunge mfano wa adabu kama hizi. Anna min hadi an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi du'aihi al-jam'a baina ath-thana'i 'ala Allah wa su'alihi. Thalithan, ithbatu iddati sifatin lillahi azza wa jalla. Katika hii hadithi mnakuthibitisha sifa kadhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Minha, miongoni mwa sifa hizi, ithbatu iddati sifati llahi azza wa jalla. Minha al-izzatu, sifa ya izza. A'udhu bi'izzatika, Allah ni mwenye nguvu ambaye hashindwi, al-Aziz. Walwahdaniyya, na kuwa Allah ni mmoja hana mshirika na yeye. La ilaha illa ant, Allah ni mmoja hana mshirika na yeye. Al-izzatu walwahdaniyatu waluluhiyya, na kadhalika sifa ya uungu ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa ant. Wa annahu al-hayyu alladhi la yamut, na kuwa yeye ndiye aliye na uhai ambaye hafikiwi na umauti subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hizi sifa zimetajwa hapa katika hii hadithi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala katuelekeza katika kitabu chake, tunapomuomba tumuombe kwa majina yake, na majina yake yamebeba sifa zake tukufu. Kwa ni katika sunna unapotaka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala utangulize kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika miongoni mwa faida katika hadithi hii, fihi tanbihun ala sababi at-tawakkul alayhi wa radd al-amri ilayhi duna ghayrihi. Fihi tanbihun, katika hii hadithi tutanabaishwa ala sababi at-tawakkul alayhi, tutanabaishwa kwa nini sisi tumtegemee Allah, wa radd al-amri ilayhi duna ghairihi, kwa nini jambo letu tuliregeshe kwa Allah pasi na yote mwingine. Jawabu hapa tumetajiwa, wa huwa annahu al-hayyu alladhi la yamut wa anna ghayrahu yamut, yeye ndiye aliye hai ambaye hafikiwi na umauti, ama wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe watafikiwa na mauti. Na hapa aliposema anta al-hayyu alladhi la yamut, hadha tanzihun lillahi azza wa jalla anil mauti wal fana. Hapa mnakumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na umauti na kuwa atafikia siku ataisha, hakuna kitu kama hicho. Lianna almauta sifatu naqsin, kwa sababu mauti ni sifa ya upungufu. Kisha akasema waljinnu walinsu yamutun. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam azidi kutilia mkazo kuwa sifa ya uhai ambao hautafikiwa na umauti ni ya nani? Ni ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ama viumbe wote watafikiwa na mauti. Wataja wanaovioni kuwa huenda ikawa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaja hii sifa ya mwisho, anta alhayyu alladhi la yamut wal jinn wal insu yamutun, ndio hii tuliyoitaja ni tambihi ya sababu ya kumtegemea Allah, kuwa kwa sababu yeye ndiye aliye na uhai uliokamilika ambao hauna aina yoyote ya upungufu, basi ndiyo maana astahiki kutegemewa pasi na yoyote mwingine. Na tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam amuomba Allah subhanahu wa ta'ala Kwa kusema la ilaha illa anta Allahumma a'udhu bi'izzatika la ilaha illa anta an tudillani. Na hii ni kuonyesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hofu ya kuogopa kupotea baada ya uongofu aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili, sisi wengine mimbabi aula. Na hivi ndivyo ilivyokuwa sifa ya watu wema aliyowasifu Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni ulil albab, wenye akili, katika maneno ambayo wayasema wao, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asizipindishe nyoyo zao baada ya kuwaongoa, baada ya kuwaongoza katika haki. Na hivi ndivyo inavyotakikana Muislamu aishi akiwa na hofu ya kuwa asije akapotea kutokamana na njia iliyonyooka ikawa ni sababu ya yeye kuangamia. Na hakuna anayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua kama hii isipokuwa yule ambaye ni mjuzi zaidi wa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mja akimjua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala azidi kujiogopea nafsi yake, na kila mja akiwa ni jahil kwa kutoifahamu tauhid na kujua kuwa nyoyo ziko katika vidole vya Allah subhanahu wa ta'ala, azipenduza anavyotaka. Waweza kumwona mtu hofu hana. Ndio wale wengine wakaja kukwambia kuwa Mtume sallallahu hatuogopei sisi shirki, na yeye yuko ndani ya shirki. Yeye tayari yuko ndani ya shirki ya kuomba maiti, yeye tayari yuko ndani ya shirki katika matamshi anayoyatamka, katika nyimbo anazoziimba, ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduth alhadith alamimi, mpaka kusema inna min judika ad-dunya wa dharrata, ambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalam. Ubeti huu huu, billah alaykum, hebu nisaidieni hapa. Ubeti huu huu aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya akramal khalqi mali man aludhu bihi, aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe, sina yule ambaye nitakimbilia kwake ili kupata kheri, kupata ninachokitaka, siwaka, isipokuwa wewe peke yako. Inda huduthi alhadith alamimi ay alqiyama, kiyama kisimama, sina pa kwenda isipokuwa kwako wewe tu, ewe Muhammad, ambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inna min judika, hakika katika ukarimu wako ewe Muhammad, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya wa dharrata, umetupa dunia na akhira. Wa min ulumika, na sehemu katika ilmu yako, ilmi al-lawhi wal qalami, wewe wajua vyote vilivyo katika lawhul mahfudh na kila kilichoandikwa na kalamu alipoiambia Allah iandike. Umeelewa? Sasa mimi nageuza hizi beti, ya khaliq al-khalqi mali man aludhu bihi siwaka, naelekeza kwa nani sasa? Kwa Allah. Ewe muumba wa viumbe wote, sina mwingine mimi wa kukimbia kwake kwa ajili ya kutaka kile ninachokitaka cha kheri isipokuwa kwako wewe. Mali man aludhu bihi siwaka inda huduthi alhadith alamim wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha, ewe Allah, katika ukarimu wako umetupa dunia na akhira. Wa min ulumika ilmi al-lawhi wal-qalami, na katika sehemu ya ilmu yako ni ilmu ya al-lawh al-mahfudh na kile kilichoandika kalamu ulipoiamrisha ewe Allah. Tizama beti zile zile akielekezewa Allah, zile beti za tauhid khalis. Vipi tena beti hizi hizi aweza kugeuziwa kiumbe ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Iweje maneno haya haya na sifa hizi hizi aweza kusifika nazo Allah subhanahu wa ta'ala na ikawa sawa, kisha asifiwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa hii si shirki, ni kitu gani? Nini maana ya shirki? Thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun tallahi in kunna lafi dhalalin mubin idh nusawikum birabbil alamin. Shirki ni taswiyatu ghairi llahi billah, Ni kumsawazisha asiyekuwa Allah, na bila shaka Mtume Muhammad sallam si Allah, ukamsawazisha na Allah fi shay'in min khasa'is Allah, katika chochote kile kinachomhusu Allah peke yake. Niliwahi kuzungumza maneno haya kwa kirefu. Kuna wakati mmoja nikizungumza makosa yaliyo katika Burda, nikitarajia kuwa wenzetu watakaa chini waelewe haya mambo hayawache. Subhanallah, akatoka jamaa akaweka raddi kwenye ile TV yao ya kikhurafi ile silsila, sijui siku 4 sijui siku 5, kwa ajili ya neno hili tu. Yatafalsaf huna wa huna, kizunguka huku kizunguka huku kizunguka huku, mwisho basi kuna jambo nikasikia la ajabu, sema nyinyi mwashangaa kuwa Mtume sallam ajua yaliyo katika Lauhul Mahfudh, ajua kila kitu, mpaka wanaokwenda peponi wajua nani, wanaokwenda motoni nani, ambao waendi huku kwa majina yao, ajua kila kitu. Sasa tuna haki ya kuwauliza, madha abqaitum lillah, mmembakishia nini Allah nyinyi makhurafi? Mmembakishia nini Allah nyinyi? Kitu gani mmembakishia Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutufundisha sisi kuwa hivyo mnavyofanya ni ushirikina. Subhanallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa na sahaba, ma shaa Allahu wa shi'ta, qala aj'altani lillahi niddan, wewe wanifanya mimi ni mshirika na Allah kwa neno hili tu, ma shaa Allahu wa shi'ta, ni kwa kutaka Allah na kutaka neno na kutaka wewe na kutaka kwako wewe Muhammad. Sema la la, la, qul ma shaa Allahu wahdahu. Kefu ingelikuwa ni maneno haya ameyasikia wewe wakati wasema mali man aludhu bihi siwaka siku ya kiyama, huku Allah subhanahu wa ta'ala kwambia yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Hii au shawahi kusoma ukaizingatia? Hakuna nafsi itamilikia nafsi nyingine chochote siku hiyo kabisa. Hata shafaa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata iomba shafaa mpaka apewe ruhusa na nani? Na Allah. Irfa ra'sak wasal tu'ta washfa' tushaffa. Malaika Allah sema yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamun, siku hiyo hawatazungumza illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba, mpaka idhni ya Allah. Nini maana maliki yaumiddin? Anayemiliki siku ya malipo. Siku hiyo amri ni yake yeye tu peke yake. Limanil mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar, peke yake subhanahu wa ta'ala. Sasa haya maneno tuyasema kwa wale wenye akili wataelewa. Pengine hasa alikuwa mtu hajui, labda yasomwa tu yale mabeti haelewi, basi atambue kuwa anayozungumza si sawa. So mtume wetu sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alikuwa akimuomba Allah kwa maneno ya Allahumma a'udhu bi'izzatika la ilaha illa anta an tudhillani, aogopa asije akapotea alayhi salatu wassalam. Akatuonyesha mfano mzuri, anta alhayyu alladhi la yamut, anta alhayyu alladhi la tamut waljinnu walinsu yamutun. Kwa tizama hapa namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha sisi nyoyo zetu zifungamana nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hii ndiyo da'wa aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinyume na wanavyodai wengineo. Hadithi inayofuata قال رحمه الله عن ابن عباس رضي الله عنهما أيضا قال حسبنا الله ونعم الوكيل. قالها إبراهيم صلى الله عليه وسلم حين ألقي في النار، وقالها محمد حين قالوا إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رواه البخاري.
Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema neno hasbunallahu wa ni'mal wakil, anatutosha Allah subhanahu wa ta'ala na yeye ni mbora wa kutegemewa. Maneno haya aliyasema Ibrahim alayhi salatu wassalam alipotupwa katika moto. Na maana hasbunallahu wa ni'mal wakil ay anna Allah huwa al-kafi fi shu'uni kulliha, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kutosheleza katika mambo yote. Fama min su'in illa huwa qadirun ala an yub'idahu, hakuna jambo baya isipokuwa Allah ana uwezo wa kuliweka mbali kabisa na mja. Wama min khairin illa huwa qadirun ala an yuqarribahu, na hakuna khairi isipokuwa Allah ana uwezo wa kuileta karibu na mja yule. Kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam alipotupwa na kaumu yake katika moto baada ya kuyavunja masanamu, akasema maneno haya, fakanat an-naru bardan wa salaman alayhi, ule moto taamaki umekuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Qala ta'ala qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah akauamrisha moto ukawa baridi na salama kwa Ibrahim. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, bimaana Abu Sufyan amekusanya kikosi katika Makuraish kuja kuwamaliza nyinyi, basi waogopeni wale. Mtume sallallahu alaihi wasallam hasbunallahu wa ni'mal wakil, akakusanya jeshi kutoka Madina la wale waliohudhuria vita vya Uhud, kisha akatoka nalo mpaka kufika Hamraul Asad. Kafika kule kina Abu Sufyan ndio wakaingiwa na hofu wakarudi zao. Fanqalabu bi ni'matin min Allah. Fana tumeeleza katika kikao cha kwanza chini ya mlango huu. Kwa walipoambiwa hili neno kuwa watu wamewakusanyikia nyinyi kwa ajili ya kuwamaliza, basi waogopeni. Fazadahum imana, imani ikawazidia wao, wakazidishiwa imani zaidi na imani ikazidi katika nyoyo zao. Waqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na tulitaja ilikuwa ni baada ya vita vya Uhud, walipoambiwa kuwa washirikina watarudi kwa ajili ya kumaliza vile vita walivyovianza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, fakafahu Allahu dhalika, Allah akamtosheleza kutokamana na hilo. Na yeyote anayetaka nusra kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamnusuru. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, mwenye kumtegemea Allah, Allah atamtosheleza. Katika fawaid za hadithi hii, yambaghi liman khafa minan nas an yaqula hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, yampasa muislamu akiwaogopa watu fulani, akiwa na hofu na watu fulani, aseme hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Yanbaghi liman khafa minan nas an yaqula hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Fihi anna man intasara billahi nasarahu Allahu azza wa jalla. Fihi anna man intasara billah nasarahu Allahu azza wa jalla. Kadhalika tupata faida, mwenye kutaka nusra kwa Allah basi Allah atamnusuru. Waman tawakkala ala Allah fahuwa hasbuhu wa kafihi, na mwenye kumtegemea Allah, Allah atamtosheleza. Kadhalika katika fawaid, ahamiyatu tawakkul as-sadiq ala Allah ta'ala, umuhimu wa kumtegemea kiukweli Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna fihi an-najah, na kuwa katika kumtegemea Allah ndipo mtu huokolewa.
Ndipo anapookoka kutokamana na kile anachokiogopa. Abdurrahman, ma taktubu? ايش ما تكتب؟ في أهمية التوكل الصادق على الله تعالى وأن فيه النجاة. Katika kumtegemea Allah kikweli kuna kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi inayofuata عن أبي هريرة قال رحمه الله تعالى عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يدخل الجنة أقوام أفئدتهم مثل أفئدة الطير. Mtume صلى الله عليه وسلم asema wataingia peponi watu ambao nyoyo zao ni mfano wa nyoyo za ndege. Rawahu al-Imam Muslim. Mfano wa nyoyo za ndege, qila maanahu mutawakkilun wa qila qulubuhum raqiqa, maana yake ni kuwa ni wenye kumtegemea sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengine wakasema bali maana yake nyoyo zao laini kama nyoyo za ndege. Mithlu afidati at-tayr. Katika hii hadithi na faida fihi fadlu riqqati alqulub wa tawakkuliha ala Allah ta'ala. Kuna faida hapa katika hadithi hii, fadla ya nyoyo kuwa laini, riqqati alqulub wa tawakkuliha ala Allah ta'ala, na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika fawaid fihi isharatun ila annahu kullama raqqat alqulub washtadda khawfuha min Allah وزاد توكلها عليه كانت أقرب إلى الجنة. فإلى يبيدي فيه إشارة katika hii hadithi kuna ishara ila annahu, ya kwamba kullama raqqat alqulub, kila nyoyo zikiwa laini zaidi, washtadda khawfuha min Allah, hofu yake ya kumwogopa Allah zile nyoyo ikawa zaidi, wazada tawakkuluha alayhi, na zikazidi kuwa ni zenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kanat aqraba ila aljanna, zitakuwa karibu zaidi na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo inavyokuwa, wallahu almusta'an. Hizo ni hadithi tatu tumesoma leo. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.